Gari zimeenda kuchukua mchanga kama agi inavyofahamika kwamba sisi na TRA kwa kila mwaka tunalipa hiyo 1,200,000 kwa mwaka. Lakini tumestaajabu sana mtu kuja kukamata gari zinaenda kupakia mchanga, kuja mtu anasema bwana anaingia mtu wa TRA anasema peleka gari TRA. Kosa ni lipi? Hatulifahamu. Tunafika TRA tunaambiwa bwana tunaomba nini mashine ya EFD. Hiyo mashine inahusu nini? Kwanza tuelewe hiyo mashine inahusu nini. Tunasikia tu kwa watu wengine. Kufika pale wanaambia bwana jamani mashine hamna. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Jamani mnatakiwa mlipe faini kiuhalisia kabisa, mnatakiwa mlipe 4,500,000. Lakini mimi kwa kuwa na wafahamu natakiwa mpunguze, nitawafanyia shilingi 750,000. 750,000 anasema mtailipa yote. Mtabidi mtoe 200,000 ndio ni.
Paulo, kwa jina anaitwa Rodi Paulo, ni dereva anayejihusisha na udereva matipa ya mchanga. Changamoto iliyotukuta kiukweli, kwanza serikali iwe rafiki na madereva na itambue hata haya matipa yapo kisheria, na watambue hata kama wanaenda kukamata gari, wajua kuna ofisi. Sasa kwa mfano mimi nimetoka nimeagizwa material nafuata mchanga. Kama juzi Jumamosi tuko barabarani, hatujafika hata kwenye kituo cha kulipa nani ushuru, gari inakamatwa, ndo tunaomba vocha, kitu ambacho hatukijui.
Kingine ambacho kinanisikitisha zaidi, itakapokuharibikia gari njiani na vocha zao unazo, wanapokuja kukukamata unawaambia bwana, gari yangu ilikuwa na itirafu, wanakuambia umepitisha muda, wewe hujapita checkpoint. Unawaambia pigeni simu checkpoint ndipopita, wanachokuambia ni kwamba hakuna risiti yako hii imeshakwisha muda, ina ndani ya saa nzima. Ina maana ndani ya saa nzima umeshafika eneo la tukio. Jamani, gari imeharibika, hawakuelewi. Tofauti na hapo ni kukukamata na kukupiga faini ambazo kiukweli zinatuumiza sana. Mtu anakwambia faini ya TMA 1,500,000. Mchango uliopakia kwenye bodi ni 60,000. Sasa unakaa unatathmini kwamba ili uje uzibe hilo gap ni mwaka gani? Ili
Ya tatizo hili hali ilikuwa kawaida, tulikuwa tunaendelea kufanya ambacho serikali ilituelekeza kufanya, kwa maana ya tozo zote ambazo ilikuwa imetuwekea tulikuwa tunaendelea nazo kama kawaida, lakini hili limekuja ghafla tu na tukaanza kupewa masharti ya kufanya hicho, kwamba gari ikikamatwa unapeleka TRA, unaambiwa kwamba unapaswa kuwa na EFD mashine, basi ili utoe gari pale natakiwa utoe fine.
Na utaratibu wa awali wa malipo ulikuwaje?
Utaratibu wa awali ni kwamba tunaenda TRA kama kawaida kukadiriwa kodi ya mwaka, tunalipa na hiyo tunaifanya wote. Alafu pia kuna tozo zingine tunazozifanya, kwa mfano kama tunapobeba haya material ambayo ni kifusi mawe au mchanga, kuna tozo za halmashauri, kuna tozo ya watu wa madini ambao tunalipa kwa utaratibu ambao tumepewa na tunaenda nao kama kawaida.
Pale TRA wamepigwa faini ya 750,000 kwa kila mmoja, na wengine wamelipa 200,000 kwa kuwasaidia wewe, lakini wamelipa 200,000 na wakaweka mkataba kwamba tarehe 30 mwezi wa 11 wao wamemaliza.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa wale wana material tayari kwenye gari, wameambiwa tupe risiti.
Mm.
Yani ina maana ninapotoa risiti hiyo ni sales, nimeuza, si ndio maana yake?
Mm. Mm.
Nikitoa risiti nimeuza.
Mm.
Sasa ninapeleka sehemu ambapo nikimaliza kazi ndio itaonekana nimeuza.
Mm.
Kwa hiyo nimetoa risiti sijauza, lakini nimekamatwa, nimeenda TRA, nimepigwa faini.
Mm. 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 Barua yenu kwanza, nikiri barua yenu nimeipokea na imefika leo, na baada ya kupata ile barua yenu leo tutawapatia pia majibu ya kuwapa siku ambayo pengine nadhani ni swala la uelewa. Kwanza tukutane na uongozi wa kwenu kwa maana ya kuwapa uelewa, lakini kuandaa semina maalum kwa ajili ya wasafirishaji wote kwa maana ya